Basi ndani ya nyumba basi kamerika sauti nzito pale. Ndio kama kawa tunazidi tu kwenda taratibu. Twende kazi. Yes, mister.
Hey,
Habari ya kwako? Habari ya masiku?
mimi niko.
Uko salama? Hata mimi nashukuru.
Asante sana.
Nimeona nikutembelee kidogo.
Asante.
Ya, shukran sana.
Karibu kiti. Yes.
Aha. Mwendelea vipi lakini?
Sisi tunaendelea tu vizuri.
Aha. Mazuri mabaya hapa hivi, labda unieleze.
Mabaya sioni.
Aha. Okay. Niliweza kwenda katika pilika pilika za hapa na pale, nikaweza kutembea yale maeneo za Funyula kule, tukaweza kuangalia yale mawili matatu kule, tukaangalia vile mambo inaenda. Sijui eneo hilo sijui nini inachoendelea zaidi.
Kwa maeneo yetu ya mbunge au ya
Mhm. Kuna huyu mama mmoja ambaye anajulikana kama Beatrice Fani.
Beatrice Kanoti.
Beatrice Kanoti nafikiri.
Yes.
Mhm.
Okay.
Yeah.
Huyo ni MCA, MCA wa Bwiri Ward.
Em, oh, nafikiri nimesikia sikia sifa zake, maanake hata ipo wakati mmoja nikienda katika ile stesheni moja ya pale maeneo ya ile maeneo Matayos, kuna place inaitwa Matayos.
Yeah. Yes.
Nilisikia wanahabari wa hayo maeneo wakiweza kumsifu sana. Sijui sifa zake wewe wazisikia vipi?
Sifa zake si mbaya.
Aha.
Fanya fanya mambo yake hapo na ndani, sijui kama wewe vile unatembea hiyo mtaa, sijui kama kuna mengine pengine unayaona au
Unajua mpaka niliweza kujiuliza na kuwauliza kwamba mbona hizi sifa wanammiminia sana? Wakaniambia kwamba ni mtu wa bidii na anafanya kazi sana.
Mama mwenyewe naye ni mama wa nguvu, anafanya kazi, anafanya kazi kabisa, ako karibu na watu, si mtu wa kujiringa kama eti amepata kitu kiti, mtu eti anajitoka watu.
Aha, aha. Okay. Ndio ni Okay. Aha, aha,
Hapana, ameingia kwa watu, wamama, wazee, vijana, ameingia ndani yao kabisa.
aha, aha. Mhm, aha. Ya, niliweza kupata kwamba ujumbe kuwa wakazi wa eneo hilo walikuwa wanampuuza sana mpaka hata ipo wakati ambapo aliweza kusimama na akaja akaanguka hicho kiti. Ndio sasa baadaye akaja, nafikiri ilikuwa mwaka 2013 nisipokosea.
Yes. Yes,
Ilikuwa mwaka 2013 ambapo wakati ambapo nilikuwa naweza kufuatilia utaratibu wake na jinsi alivyokuwa anafanya mambo yake pilika pilika za hapa na pale.
yes.
Walisema kwamba mwaka 2013 nafikiri rais aliyekuwa kwenye kiti alikuwa ni Bwana Uhuru Muigai Kenyatta.
Yes.
Ndio nikaweza kusikia kwamba huyo mama aliweza kusimama, Mama Beatrice aliweza kusimama katika kiti cha MCA akaweza kuanguka, lakini wakati ambapo aliweza kurudi katika raundi ya pili hakuweza kufa moyo 2017, na akaweza kuinyakua.
Ndio. 2017. Yes.
Sijui waweza kutueleza labda miradi mbili tatu ambazo aliweza kuzifanya pale. Aha, aha,
Okay, sir. Okay. Miradi ambazo amefanya, kuna njia zenye zilikuwa hazipitiki, lakini saa hizi hizo njia saa hizi zinapitika.
naam, aha, aha,
Ametengeneza njia kuanzia Namduru, Hakati na Busembe, Busijo.
aha, aha, na Busembe, aha, Busija, aha,
Saa hii njia zake nazo zinapitika, ziko sawa.
aha,
Na upande pia wa maji, amechimba chimba maji kwa kila eneo la sublocation.
aha, aha. And at least ili watu wake wasiwe ni wenye kuhangaika pale.
Yes.
Ehe. Alafu nikiachana na hiyo kidogo, katika hizi eneo sublocations ambazo umeweza kuzitaja pale kama Hakati, Busembe, Busijo na Mduru pale.
Yes. Yes.
Nafikiri kuna hizi basari za wanafunzi za kwenda shule, sijui zinatoka ama vipi? Maanake pale wakati ambapo tulikuwa katika yale maeneo ya Matayos, nafikiri suala hilo nafikiri waliweza kusahau kuweza kulizungumzia pale.
Yes.
Sijui unaweza kutueleza mawili matatu, usione kuwa na kuchosha, usione kuwa na
Hapana, hapana, hapana. Hapana, mimi ni mwanasiasa, mimi ni mwanasiasa.
usione kuwa labda na kuchosha, maanake ni vyema tuweze kuzijua, ndio wakati ambapo narudi kule maeneo ya kwangu, kule maeneo ya Lom Radio, niweze pia kuangalia jinsi tutakavyofanya kazi nao.
Yes. Yes.
Labda uweze kutueleza tu wanafunzi katika eneo hilo wana survive vipi kupitia mkono ya mama ya Bi Kanoti pale?
Kusema kweli, Beatrice Frimi Kanoti
Naam. Aha.
huwa anatoa bursary,
Naam.
huwa anatembea na chombo cha kutangaza, akitangaza kuna bursary imetoka, muende mchukue, au Chombo ikiwa eti hakuna, kwa kila matanga mahali ambapo anaenda, anasema bursary form imetoka, mwende mchukue form mjaze, alafu muweke kwa ofisi yangu ya ward.
Aha. Aha. Naam. Aha. Naam. Na, aha. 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 Okay.
Sasa kila mmoja huwa anapata form, anajaza, anapewa cheki.
Naam. Aha. Mhm.
But sasa na kusema kweli mpaka fomu zinaweza kuja, but sasa zingine zinaweza kuwa kidogo kidogo, kwa maana county ndio inapimia hao watu, inaweza wapatia nini fomu kidogo, ili na pesa pia wanaangalia, inafika wakati yeye mwenyewe anaongezea pesa yake ili watoto
Aha. Kidogo. Aha. Aha. Naam. Pesa yake mwenyewe.
Embegu ndakaba mwene, ndakaba mu buri village unit, kwa sababu bandu bamberesanga okaba embegu khasi bakholanga ebidakhibwa. Kwa hivyo mimi mwenyewe nakuja kupeana mbegu. Ese ningaba embegu, nang'we muborera Nyasaye arete efula, si ndio? Ili khube nende byakhulia biyera, khutaba nende enjala. Sawa sawa. Makhuwa ke bursary nga lubaborere, once yakitoka, mimi mwenyewe nitakuwa naenda kupeana. Obera bulano bandu babola mbwe nikhuberesa viongozi befwe khandi bachaguanga sa. Manyire wafwa wabuta ekura nga ndi oba ori kiongozi wa buli mundu da. Sasa mimi ni mama ya kila mtu. Wakati huu developments zikitoka, lazima kila mtu awe beneficiary.
waendelee kusoma.
Aha.
Yes.
Okay, hiyo ni vizuri sana. Naona kwamba si mama mbaya, na naona ni kiongozi mzuri na kazi yake naona anaifanya vizuri tena sana. Kidogo tu tukiweza kuvuka nje ya mada pale, tunaye huyu nafikiri ni mbunge wa Budalangi ama ni gavana sasa hivi, Bwana Ababu Namwamba.
Ndio. Ababu Namwamba alikuwa minister, minister wa sport wa hii muhula huu, alikuwa minister wa sports.
Alikuwa minister. Aha. Aha.
Sasa tena ikakuwa na changamoto kidogo, ma-Gen Z wakikuja, wakishuffle hizo viti.
Naam. Aha. Aha.
Sasa saa hii sijaelewa sasa wamempanga na wapi.
Naam. Okay.
Yes.
Lakini hapo nyuma alikuwa mbunge wa Budalangi.
Hapo nyuma, kuanzia 2005, 2017 alikuwa mbunge wa Budalangi.
Aha. Mhm. Budalangi pale, naam.
But alikuwa 20, nimekosea kidogo, 2013, 2013 alikuwa mbunge wa Budalangi, but alikuwa anafanya vizuri.
Aha. Aha. Aha.
Yes.
Na kidogo tu tukiweza kurejea katika mada pale ndani, kulingana na Bi Kinoti na yule the former MCA ambaye aliyeweza kuondoka pale, ukiangalia, ukiweza kurange kazi yao wote wawili, yule aliyeondoka akamwachia ofisi na huyu ambaye yuko kwenye kiti sasa hivi, ni nani ambaye hasa unaona kazi yake ni nzuri zaidi?
Yes. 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 Okay, sawa.
Naam.
Hawa watu wote walikuwa wanafanya kazi mzuri.
Aha. Aha.
Ule alikuwa Wilberforce Sande na huyu naye anaitwa Beatrice Femi Kinoti mwenye ako sahi kwa kiti.
Aha. Aha. Aha.
Sasa Wilberforce Sande kazi yake ilikuwa mzuri, lakini sasa changamoto ilikuwa hakuwa anakaa na wananchi eti nataka kuweka kitu fulani mahali.
Mhm. Aha. Ilikuwa mzuri pale. Naam. Aha. Aha. Aha.
Yeye mwenyewe kule kwa bunge la Busia anaongea tu, anafikiria huko mambo yake, anasema hapa nimewawekea sokoni, hapa nimewawekea hospitali.
Aha. Naam. Aha. Aha. Mhm.
Hiyo tu ndio ilikuwa changamoto yake mbaya.
Mbaya pale.
Alafu na kuchukua watu wengine, hao ndio ndio wanaweza.
Aha. Au ndio wanaweza. Au wengine ni kama au wengine anaona ni kama hawana chochote, si watu ambao wanaweza kumsaidia pale.
Yes.
Maanake amesahau kwamba muhula mwingine labda ungeweza kukuja pale na akaweza kuukosa hicho kiti jinsi alivyoikosa pale.
Yes.
Okay. Nimeshukuru sana Bi Vicky, Bi Victoria pale, Bwana Victoria kunradhi.
Lakini
Nimeshukuru sana kwa kuweza kutembelea. Unajua niliamua nikutembelee maanake najua kwamba wewe ni mkazi wa eneo hilo.
yes. Yes.
Ndio maana yake niliamua hapana, nilikuja nikapata, niliona katika mitandao pale ama social media pale, nilikuona sana sana pale kwenye YouTube, ukiweza kuendesha endesha vipindi vyako vya comedy pale.
Yes. Yes, yes. Yes, yes.
Nikasema wewe jamaa ni kama Mtu wa nyumbani kule maeneo ya Busia.
Yes.
Wacha nimtembelee, labda anaweza nijuza mawili matatu pale, na nimeona kweli umeweza kuniarifu yale ambayo yanaweza kujenga mtu ambaye mi pia nimeshukuru sana.
Yes.
Na kabla hatujamalizia pale, sasa hivi naona uko katika haya maeneo, sijui katika eneo hili ni changamoto zipi ambazo wazipitia ama ni changamoto zipi ambazo wafanyikazi katika eneo hili wanazipitia?
Sasa changamoto ambayo tunapitia, sisi ni wavuvi, na sisi vile tuko wavuvi, ukienda kwa bahari, maskari wa Uganda pia wapo, hata wanatukujia mpaka huku maeneo ya kwetu.
Naam. Naam. Aha. Aha. Maaskari wa Uganda wapo wale. Ni kweli kabisa.
Hawa wanasema maji ni yao, maji ni yao, mlima tu ndio yetu.
Aha. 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 Kabisa.
Sasa hiyo mambo tumekuwa na changamoto kubwa sana na hiyo upande wa uvuvi, na tena hipopoto ziko kwa maji ni pia zinashika watu wetu wakienda kuvua.
Aha. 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 Okay.
Wakienda kuvua zinawashika. But pia tukiripoti kwa KWS, Yes, but sasa hawatusaidii.
Aha. Kenya Wildlife Service, ha? Aha. Hawana ile utaratibu ya kuweza kufuatilia kwa upole ili waifuatilie kwa undani zaidi.
Yes.
Okay. Sawa sawa.
Hiyo ndio changamoto ambayo tuko nayo huko hivyo.
Okay. Nimekuelewa. Unajua kawaida wakati ambapo uko labda sehemu, ni vyema sana ukizungumza katika ile njia ya kimajazi.
Yes.
Unajua wengi wenu unapata kidogo mtu labda yuweza enda direct kwenye point alafu baadaye anaharibu maneno pale, lakini jinsi ulivyozungumza nimekupata sana, manake kama ni uchambuzi wa hizi masuala ya Kiswahili na mambo mengine, mimi nimezichambua kwa undani zaidi. Sasa nimeweza kuelewa kabisa, hata katika akilini mwangu mwenyewe nimeweza kukipata zaidi zaidi.
Yes.
Ila tu nitasema kwamba shukran sana, shukran za dhati sana kwenye muda wako, na mimi nitakuwa basi mwenye kuondoka, na nafikiri katika ile harakati ama kabla ya kuondoka pale, ungeweza tu kunijuza kwamba mnaonaje kufuatana na miaka 5 ambazo zinakuja baada ya huu mwaka kufuatana na MCA Beatrice Kanoti,
Yeah. Yes.
mna muonekano gani naye katika yeye kuweza kurudi kwenye kiti, ama mnasema kwamba hii imemtosha, tano imetosha?
Yes. Hapana. Sasa pia yeye saa hii mpaka ufanye kazi ndio wananchi pia waone umefanya kazi.
Naam. Ni kweli.
Saa hii akichukua 2027 itakuwa awamu ya tatu.
Ehe. Awamu ya ai, kweli amekula.
Awamu ya tatu.
Amekula.
Sasa tunataka pia aende awamu ya tatu. Akienda hivyo tena pengine atakuwa governor or women rep.
Hapo ni kweli.
Ndio tunataka sasa. Unajua kwa darasa huwa anasoma term 1, term 2, term 3.
Term 3.
Yes. Sasa pia ako term, ako ndiye ako term ya pili.
Ehe. Ako kwa term ya pili sasa. Sasa tunangoja ile ya tatu tuone, maana yake unajua kuna wale vigeugeu, anakuja baadaye kwenye ground anawaambia bwana, nishawafanyia hizo term zingine zote, sasa hii wacha mimi pia mwenyewe nichume.
Yes. Yes.
Sijui kama mwaweza kubali.
Huyu hana hiyo roho.
Ana hiyo roho.
Haona hii.
Umemwamini kabisa.
Huyo tumemwamini kama ward yetu.
Aha.
Atafanya kazi.
Okay.
Atafanya kazi. Hata hapa karibuni nataka kwenda kugawa mahindi watu wapande.
Aha. Aha. Waweze kupanda pale.
Sasa hivi ninaongea hivi, kuna trakta kwa maeneo, kila sublocation imeanza kulima.
Aha. Naam. Aha. Okay.
Yes.
Shukran sana Bwana Akwi.
Yes.
Nimeshukuru sana kwa muda wako. Nafikiri nitaweza kutembelea tena nafikiri mwezi ujao.
Yes.
Kitu kama tarehe 8 hapo nitakuwa basi mwenye kurudi kutembelea ili tuweze kujuzana mengi zaidi zaidi.
Yes. Asante.
Mimi nitakuwa na kuacha. Shukran za dhati, ubaki salama, na nafikiri endapo majaliwa Mwenyezi Mungu tukutane hiyo tarehe 8.
Yes. Yeah. Kabisa.
Asante.
Asante.
Kwa heri.
Mungu akubariki.
Asante.
Yes.
Haya.